Hizi ndizo albamu 10 bora nchini Tanzania, na albamu ya kwanza ni A Boy From Tandale ya Diamond Platnumz. Toka imeachiwa ina stream za kutosha, stream zaidi ya milioni 30 katika mitandao mbalimbali. Na hii pia aliweza kupata tuzo ya kuwa na Silver Platinum, yani albamu iliyouzwa zaidi sokoni. Alipata nchini Afrika Kusini. So kwa vigezo hivyo ni albamu namba 1 Tanzania. Na albamu ya pili ni albamu inaitwa Definition of Love ya kwake Mbosso Khan. Ni albamu ambayo imetolewa mwaka 2021 na ni moja kati ya albamu kali na ikiwa na stream zaidi ya milioni 29 katika mitandao mbalimbali, lakini pia total streams ina streams milioni 125. So ni albamu ya pili kwa ubora Tanzania. Na albamu ya tatu ni albamu inakwenda kwa jina la Voice of Africa ya kwake Rayvanny. Albamu hii aliiachia mwaka 2021 na albamu hii ni kati ya albamu zinazofanya poa zaidi ikiwa ina streams zaidi ya milioni 110. So kwa ukubwa huo wa albamu hii inafanya ikamate nambari 3 kati ya albamu bora zaidi nchini Tanzania. Na albamu ya nne ni albamu inakwenda kwa jina la Only One King ya kwake Alikiba. Albamu hii pia ameiachia mwaka 2021 na ni kati ya albamu ambayo inafanya vizuri katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ikiwa imemuingizia pesa nyingi, ndio inafanya ina hadhi ya kukamata nambari 4 katika albamu bora zaidi nchini Tanzania. Na albamu ya tano ni albamu inakwenda kwa jina ya The Love Album ya kwake Jux. Wengi tunaipata albamu hii ilitoka mwaka 2020, na albamu hii ina mauzo mengi sana na imechukua tuzo mbalimbali ikiwemo Boomplay, chukua tuzo na katika digital platform mbalimbali na streams za kutosha. So ni albamu kali namba 5 hapa nchini Tanzania. Na albamu ya sita ni albamu inakwenda kwa jina la The African Princess ya kwake Nandy. Hii iliachiwa zamani kidogo mwaka 2016, lakini inafanya poa zaidi sokoni na ameshapata tuzo 6 kupitia albamu hii bora. So ina deserve kukamata nambari 6 kati ya albamu bora nchini Tanzania. So Nandy anakuwa ni mwanamke pekee mwenye albamu bora zaidi Tanzania. Na msanii wa saba ni msanii Harmonize. Kumbuka kwamba alitoa albamu inakwenda kwa jina la Afro East. Albamu hii ni albamu kali na imekuwa na streams za kutosha sana katika mitandao mbalimbali ya kusikiliza mziki mtandaoni. So ina deserve kukamata nambari 7 kati ya albamu bora zaidi hapa nchini Tanzania. Na albamu ya nane ni albamu inakwenda kwa jina la The Story of African Mob ya kwake Navy Kenzo. Hii ni kati ya albamu bora zaidi kuweza kuachiwa Bongo na inafanya poa zaidi, iliachiwa mwaka 2020 na mpaka sasa ina streams wa kutosha zaidi katika mitandao mbalimbali ya kusikilizia na kuuzia muziki ya wasanii. Ni kati ya albamu kali na ukistream top album unaikuta hii albamu kali ya Navy Kenzo. Na albamu ya 9 kwa ubora nchini Tanzania ni Slave Becomes a King ya kwake Darassa CMG, wengi tunampata, aliitoa mwaka huu mwaka wa 2021 na ni moja kati ya albamu zinazofanya poa zaidi katika digital platform mbalimbali za kuuza na kusikilizia muziki. So katika wasanii wa hip hop waliotoa albamu ambayo ni kali zaidi ni msanii Darassa CMG, albamu inakwenda Slave Become a King. Na albamu ya 10 inayotukamilishia top 10 ya albamu 10 bora zaidi nchini Tanzania ni albamu inakwenda kwa jina la High School. Hii ni albamu ya msanii Harmonize ambaye ametoa mwezi Novemba mwaka 2021 na ina jumla ya ngoma 20 na ni kati ya albamu ambazo zina pata streams za kutosha, zinasikilizwa zaidi na watu wengi wametokea kuikubali. So hiyo ni top 10 ya albamu 10 zaidi Tanzania. Asante.